Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Jicho Viwanjani, na kipindi ambacho basi kinakupa fursa ya kumfahamu mwanamichezo wako kwa undani zaidi, namna alivyoanza, mafanikio yake ambayo amepata, changamoto ambazo amezipitia. Na hii leo basi tupo kwenye kituo cha vijana cha michezo, kituo cha michezo cha vijana cha Jakaya Mrisho Kikwete ama JM Park maarufu zamani wanasema Kidongo Chekundu. Tuko hapa kwenye uwanja wa mpira wa kikapu ama mchezo wa kikapu, na tunazungumza basi na Bahati Mgunda ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa mchezo huu wa kikapu, lakini vile vile kwa sasa yeye anachukua jukumu la kuwafundisha vijana hasa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 18. Tufahamisha kwa undani zaidi alivyoanza mchezo huu wa kikapu, vilabu alivyochezea, vijana hasa alichezea klabu ya vijana, lakini vile vile kazi yake ya sasa ya ukocha ama kufundisha vijana mchezo huu wa kikapu. Mgunda, karibu sana katika kipindi cha Jicho Viwanjani.
Da, nashukuru sana mzee.
Mambo vipi?
Kumekucha, tupo tunapambana. Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
Kazi hii ya kufundisha vijana kwako unaiona, maana wanasema kufundisha vijana ni ngumu kidogo kuliko watu wazima.
Mm. Ya, kwangu mimi nafikiri ni sio rahisi kwa maana ni kazi, ni ngumu, lakini inahitaji uvumilivu, inahitaji uelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi nakipenda, kwa hiyo nafanya ile kwa tunasema passion, kwa sababu tayari nishastaafu kucheza, nimesha coach senior teams. Kwa hiyo sasa hivi nimejiwekeza sana muda wangu mwingi kwenye kufundisha vijana wadogo yani. Yeah.
Sawa sawa. Tuanzie nyuma kabisa.
Mm-hmm.
Kijana mdogo anaanza kucheza kikapu ama basket.
Yeah.
Kwa Tanzania hapa basket sio maarufu sana, kikapu sio maarufu sana tofauti na soka.
Mm.
Ilikuwaje ukaanza kwenye kikapu?
Nafikiri labda nirudi nyuma tu kidogo, maana ni miaka ya zamani kidogo. Nilianza kucheza mpira wa kikapu mwaka 77 au 78, na aliyesababisha nikaanza kucheza mpira wa kikapu alikuwa ni marehemu baba mdogo ambaye alikuwa anaitwa Erasto Njara, na nilianza kucheza mpira wa kikapu kwenye viwanja vya kanisa la Roman Catholic iliyoko pale Tarime. Ya, ilikuwa Tarime. Nakumbuka mara ya kwanza baba mdogo tu tulikuwa naye nyumbani, amepewa jukumu la kuniangalia pale nyumbani. Sasa jioni ikafikia muda anataka kwenda kufanya mazoezi, wazazi walikuwa hawapo, basi akanichukua. Kwa hiyo alivyonichukua tukaenda mpaka kwenye uwanja pale Tarime Catholic Church. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo nilianza kuona mpira wa kikapu kwa mara ya kwanza, na bahati nzuri mwaka huo huo au miezi michache baadaye nilijiunga na shule ya Nursery School ambayo ilikuwa pale pale Roman Catholic Church. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kulikuwa na uwanja, kulikuwa na viwanja vingine vya volleyball, kulikuwa na uwanja wa netball na handball. Kwa hiyo nilianzia pale, na baada ya muda babangu marehemu naye ni stepfather mzee Njara akahamishwa kwenda kufundisha kwenye shule ya msingi Turwa. Kwa hiyo tukawa tumehamia, nyumba ya walimu ilikuwa ni nyuma ya hivyo viwanja. Kwa maana hiyo mipira ilikuwa inalala nyumbani pale ya michezo yote iliyokuwepo pale. Lakini sikuwa nimejikita sana kwenye mpira wa kikapu, nilikuwa nacheza football. Nafikiri ndio mchezo ambao nilikuwa nacheza sana yani. Kwa hiyo naweza kusema nilianza kuvutika hivyo hivyo taratibu, manake miaka iliyofuata sasa kukawa na klabu pale inaitwa Vita Basketball Team. Kwa hiyo nikawa nacheza kwenye ile team, lakini ilikuwa ni wa kuitwa kwamba bwana wewe njoo ujazie hapa, labda wamekuja Tarime Sekondari pale, naenda nacheza, wamekuja chuo cha ualimu Tarime, naenda nacheza. Wakati mwingine zinakuja timu kutoka nje ya pale. Kulikuwa na timu ambayo nakumbuka walikuwa wanatusumbua sana, ilikuwa ni sekondari ya Makoko kutoka Musoma, na niliendelea kuwa nacheza mpaka nilivyohamia Dar es Salaam mwaka 85 baada ya kuwa nimemaliza shule ya msingi. Kwa hiyo nikahamia Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa nilifika nikawa nacheza mpira wa miguu sababu nilifikia maeneo ya Ubungo pale. Mwaka 86 nikaanza kusoma kwenye chuo cha ufundi hapa Dar es Salaam kwa maana ya DIT. Kwa hiyo pale DIT, kwa sababu masomo yalikuwa ya jioni, nilikuwa sipati muda wa wa kucheza. Kwa kifupi michezo yote ilikuwa ni asubuhi kwa sababu jioni ndio nilikuwa naenda kusoma pale. Na mwaka 87 nikahamia Upanga sasa. Kwa hiyo nilivyohamia Upanga nikajikuta naendelea na masomo, nilikuwa nasoma masomo ya jioni, lakini asubuhi naenda pale kwenye shule ya sekondari Zanaki ambapo kulikuwa na kiwanja cha mpira wa kikapu. Nafikiri ndo stori yangu sasa ikaanzia pale, kwa maana kwamba nikakuta kuna klabu ya vijana pale, kulikuwa na timu ya vijana wadogo tulianzisha ilikuwa inaitwa Jogoo.
Ya kikapu inaanza
Wakati huo klabu ya wakubwa vijana kwa maana ya City Bulls, wao wakawa wanaendelea pale. Nafikiri ndo nilivyoanza pale mwaka 88. Kwa hiyo nakumbuka mwaka 89 ndo mimi nimecheza kwenye klabu bingwa ya kwanza katika maisha yangu, kwa maana kwamba tulienda kucheza mashindano Morogoro, na hatukuchukua ubingwa. Mwaka 90 nakumbuka tumechukua ubingwa, 91 tukaupoteza, 92 tukachukua mara 4 mfululizo, kwa maana 92, 93, 94, 95 tukaukosa, afu tukachukua tena. Kwa hiyo mpaka na staafu mwaka 2004 sikuwahi kucheza kwenye klabu nyingine zaidi ya vijana.
zaidi ya vijana.
Yeah.
Katika kipindi ambacho umetoka kule Tarime umekuja Dar es Salaam sasa umepata bahati ya kujiunga na vijana, ambapo mwenyewe unasema kwamba historia yako ya kikapu ndio ilipoanzia hasa hapo.
Yeah. Yeah.
Hukupata changamoto yoyote kwamba bwana mgeni amekuja huyu kutoka mkoani sasa amekuja hapa, pengine kuna wale ambao wanajifanya wao ndio wanasema mafaza, kukupa changamoto yoyote?
Changamoto hizo zipo. Changamoto hizo zipo. Sema tu nafikiri mimi nilikuwa ni mwanamichezo. Kwa hiyo nilikuwa ni mwanamichezo, nilikuwa na mwili wa kimchezo, kwa sababu mbali na mpira wa kikapu nimekwambia nilikuwa nacheza basketball, nilikuwa nacheza football, nilikuwa nacheza kwa mfano Ubungo, nilikuwa nafanya kule mazoezi, nilikuwa nacheza mieleka, yani nilikuwa nafanya mazoezi mengi tu ya martial arts, kwa maana kwamba karate, mieleka. Yani nilikuwa mwanamichezo, na story ya mimi kuwa mwanamichezo inarudi nyuma kidogo. Nilivyokuwa shule ya msingi nafikiri niliugua, nilikuwa nasumbuliwa sana na kifua. Kwa hiyo nilijiengage sana kwenye michezo kama tiba nikiwa na umri mdogo sana. Unaona? Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kilinisaidia. Kwa hiyo kuja hapa Dar es Salaam, nilivyokuja kujiunga na timu ya vijana watoto wa kishua wako Upanga pale, na mimi mwenyewe nilikuwa najijua kwamba mimi mgumu. Lakini nimeendelea, tumeishi nao kwa staili hiyo, kwa sababu hata nilivyohamia Upanga kuna wakati even mpaka wazazi walikuwa wanahofia kunihusisha mimi na watoto wao, kwa sababu nafikiri ni ile experience niliyokuwa nayo kwenye maisha zaidi.
Ulikuwa tofauti kidogo na watu.
Nilikuwa niko tofauti kidogo, lakini nafikiri baadaye walikuja kugundua kwamba nilikuwa na ile tunasema self discipline, kwa maana ya vitu ninavyotaka kuvifanya, vitu ninavyotamani kuvifanya, mahusiano yangu mimi kiurafiki na vijana wao pale, nafikiri yalinipa confidence, nikawa naelewana na wazazi wengi tu. Na nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimefuga dreads, zile rasta. Ni wakati ule ukiwa na rasta unajulikana wewe ni mvuta bangi, wewe ni muuni.
Wanajua tu bwana huyu.
Lakini taratibu wazazi walianza kunielewa kwamba ile ilikuwa ni style, mimi nilikuwa nimemzimia tu Fidodido kwenye matangazo huko. Unaona, kwa hiyo tulienda nao. Sasa uwanjani, kwenye viwanja lazima unakutana na mambo mengi. Kuna ubabe, kuna ile kwamba we hujui. Sasa mie kile kitu kilikuwa kinanisukuma kufanya mazoezi zaidi, na nilikuwa nafanya mazoezi sana. Nafikiri ndio kitu ambacho hata wenzangu walikuwa wanakubaliana nacho. Kwa hiyo mwaka 88, 89 tukawa tumeanzisha hiyo timu ya pili Jogoo, na nilianza kupata namba mapema tu. Kwa hiyo 89 nikapata namba kwenye timu ya vijana kwa mara ya kwanza, na mpaka na staff naona nilikuwa bado ni mchezaji mzuri tu hiyo mwaka 2004.
Sawa sawa. Katika kipindi ambacho unacheza vijana Mgunda, kitu gani ambacho wewe hutokisahau ambacho unasema kwamba aidha ni game ambayo mlicheza ilikuwa ngumu sana, ama mlifungwa ama mlipoteza yani kuna kile kitu ambacho hutokisahau katika kipindi cha uchezaji wako wa kikapu?
Nachoweza kusema ambacho kinaweza kisifanane tena na mpira wa kikapu, kwa sababu mimi mke wangu nimekutana naye kwenye uwanja wa mpira wa kikapu. Kwa hiyo to me that's a treasure ambao nimekuwa nayo. Na kingine ni kwamba kupitia mpira wa kikapu nimeweza kujitambua mimi ni nani, naweza kufanya nini. Unajua Kutoka katika maisha ambayo tunasema from nobody to somebody, nafikiri ni kitu kimoja kikubwa sana. Kingine ni kwamba nilijisikia vizuri sana tulipochukua ubingwa wa nchi kwa mara ya kwanza, na hiyo ilikuwa ni mwaka 90, wakati huo nikiwa na miaka 19. Naona, kwa hiyo ni kitu kikubwa. Nikiwa na klabu ya vijana pia nimechukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika Mashariki, Kusini na Kati, nikiwa na klabu ya vijana. Na kwa sababu bado naendelea kuishi maisha yale yale kama kwenye mpira wa kikapu, kuna mengi nimekutana nayo. Nimesafiri nchi nyingi sana, nimesoma michezo. Kikubwa ambacho kilinitokea miaka miwili mitatu iliyopita ni pale nilipochaguliwa kuwa kocha wa timu ya Afrika ya vijana wenye umri chini ya miaka 14. Kwa hiyo na bado nahisi kama kuna surprises nyingine zinakuja.
Zingine zinakuja. Sawa sawa. Mgunda, umecheza vijana kwa muda wote toka ulivyoanza mpaka ulipostaafu.
Yeah.
Hukutaka changamoto zingine kama kupata kwenda kwenye vilabu vingine vyovyote vile, ama hawa hivi timu zingine hizi hazikuwahi kukuapproach kukutaka kuambia bana bana ondoka huko hamia huku?
Changamoto zilikuwepo kwa maana kwamba kama hivyo unavyosema, nilikuwa mchezaji mzuri. Nikiwa kijana mdogo nakumbuka viongozi wa timu ya Pazi, marehemu Mzee Malai alishanifuata kwamba nikacheze kwenye klabu ya Pazi, lakini tulikuwa na upinzani mkubwa sana kwa sababu Simba na Yanga kwenye mpira wa kikapu ni vijana na Pazi. Naona sasa ilikuwa ni ngumu sana mimi kucross kutoka huku tulikokuwa tunajiita wa Palestina tuje huku, kwa huku tulikuwa tunawaita, yani tulikuwa tunaona kwamba yani ni watoto wa kishua zaidi. Kwa hiyo ilishindikana. Na nikiongelea tu matukio mengi ambayo naweza nikawa nayakumbuka katika mchezo huu, yapo yamehusisha sana timu ya vijana na Pazi. Kwa hiyo kitendo kile cha kuhama kutoka timu ya vijana kwenda timu nyingine, kwa kweli sikuwahi kupata wazo kama hilo, na mpaka sasa hivi sijawahi kupata wazo kama hilo, kwa sababu itakuwa ni sawa sana kupakimbia nyumbani. Na kusema kwamba kulikuwa na changamoto, binafsi wanachukulia changamoto ni kile ambacho nashindwa kukifanya mimi. Kwenye klabu yetu ya vijana nafikia tumelelewa katika misingi hiyo. Haina maana kwamba hamna wachezaji wanaohama kwenda klabu nyingine, lakini sisi tulivyokuwa tumekuwa tulikuwa tunajua, yani tumefundishwa kutambua kwamba tulikuwa ni bora zaidi. Unaona, kwa hiyo utatoka pale uende wapi tena? Nafikiri ni kitu ambacho kocha tuliokuwa naye alifanikiwa sana kukijenga akilini mwetu. Swala lile la kuhama likawa halipo sana miongoni mwetu, na tukawa tunaishi kwa mazingira kwamba we are the best. Umeona, na it's true kwa sababu tumekuwa na battle nyingi sana kati yetu sisi na klabu ya Pazi ambazo naweza kusema zinatukumbusha sana mambo mengi sana. Na niliongelea kwamba nipata nafasi ya kuchaguliwa kucoach timu ya Afrika ambapo ilikuwa ni big achievement kwangu. Kwa hiyo bado naendelea na coaching. Kwa kifupi naishi maisha ya basketball.
Basketball.
Nimeishi kama mchezaji, nimeishi kama kocha na sasa hivi ni coaches trainer. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado naendelea kuvifanya.
Sasa tukisalia bado katika kipindi chako cha uchezaji, ulistaafu mwaka 1900 2004.
2004. Yeah.
Kwa nini ulistaafu? Kwa nini uliamua kutundika daruga zako? Unafikiri kwamba ni uliona tu ni muda mwafaka ama kuna changamoto zingine ambazo pengine ulizipata ukasema sasa pengine ni muda
Kwangu mimi kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vilichangia sana. Cha kwanza kikubwa nafikiri nilianza kupata hisia kwamba yani ni kama naanza kukosa challenge uwanjani. Kwa maana kwamba yani nimecheza kipindi kirefu. Kwa hiyo mpaka vijana wengine waliokuwa nikicheza nao, unaweza huko uwanjani umefanya makosa, mtu anakuambia kaka Bahati bwana, hapo ungenipasia. Sasa mimi binafsi ilikuwa yani sio, yani nilikuwa nishazoea mtu ananiambia oh, unazingua, push hiyo twende, umeelewa? Kwa hiyo ile respect ndio naipata kidogo ikaanza kuja taratibu. Alafu kwa ukiangalia kwenye klabu yetu ya vijana, Tulianza kuwa sasa watu wanachukua majukumu, wanaondoka, wengine wanasafiri, wanaenda wanasoma nje, coaches hamna. Kwa hiyo nilikuwa nachukua ile responsibilities za kuhakikisha kwamba pale na coach huku nacheza. Nafikiri ilifikia tu wakati nikaona sasa hebu ngoja mimi ni staafu, kwa sababu wengi walikuwa wana enjoy nilivyokuwa nikifanya coaching, na wakati nacheza pia nilikuwa nimeshahudhuria kozi nyingi za ukocha. Kwa mfano nimestaafu mwaka 2004, mwaka 2003 nilipata scholarship nikaenda Hungary ambapo nisoma international coaching diploma specialized kwenye basketball. Kwa hiyo nilivyorudi, yani unajua ile unarudi una hamu ya kufanya kile, na response ya watu ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kilikuja automatic hivyo. Lakini kingine nyuma ya hicho ni kwamba mwaka 98, 97 mwishoni nafikiri niliugua TB. Na nilivyougua TB nilikaa mwaka mzima sikucheza. Kwa hiyo ile mwaka 99 narudi nikajikuta ile speed niliyokuwa nayo, yani vitu nilivyokuwa naweza kuvifanya kwa wakati ule kidogo kulikuwa na walakin kidogo.
Akili inataka lakini mwili unakataa.
Ya mwili unakataa, kwa sababu nakumbuka nilipoteza karibu kilo 15. Unajua kupoteza kilo 15 uje kurecover ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo nikawa na, yani nafikiri pale ndipo hamu ya kuendelea kucheza ilipoanza kunitoka. Lakini ikaja kuchangiwa tu na majukumu yale. Kwa hiyo nilistaafu mwaka 2004, na nilistaafu baada ya kuona tu kwamba nafikiri nichukue majukumu mengine ambayo tayari yalikuwa yameshakuja automatic, kwa sababu nilikuwa nacheza na coach, wakati huo na coach timu ya mkoa, unaona. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo tu vilivyopelekea mimi kuamua kustaafu.
Sasa wengi tunakuwa na ndoto Bahati tunapokuwa tunacheza michezo hii. Kuna mwingine anakuwa anatamani kwamba atoke hapa aende pengine kucheza nje ya nchi, aende akacheze sijui wapi hivyo. Hizi ndoto pia ulikuwa nazo wewe ambazo kipindi kile
Yeah, nafikiri sijui kama kuna mchezaji ambaye ana ndoto hizo. Yeah, ni ndoto ambazo nilikuwa nazo, lakini yani nachoweza kusema ni kwamba hapakuwa na connection hizo, kwa maana kwamba wengi waliokuwa wakitoka hapa walikuwa wakienda nje kwa kipindi chetu kile, ni kwamba either anaenda kusoma, wakati anasoma anacheza mpira wa kikapu. Na ukiangalia wakati huo hata watu tulikuwa wakisafiri kwenda nje, kulikuwa na sherehe za kumwaga mtu anayetoka pale kwenda nje. Kwa hiyo sikuwa katika mazingira, nafikiri kilichonikwamisha zaidi ni uwezo kifedha, kwa sababu nilitakiwa kwenda kusoma shule ili nicheze mpira wa kikapu. Kwa hiyo hapakuwa na connection nyingi kama zilivyo kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia hata kwa upande wa Afrika tu bado ile professional leagues ilikuwa bado haijafikia. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kilichangia hizo, lakini ile ndoto kwamba nataka nikacheze nje na nataka nikafanye kazi nje ni kitu ambacho kilikuwepo na
ulitamani kucheza ligi gani?
nafikiri the role model ilikuwa ni NBA.
NBA.
Yeah, ilikuwa ni NBA.
Na nani alikuwa kukuvutia zaidi?
Da, mimi nilikuwa na wachezaji wangu wagumu wagumu wengi tu. Najua nilikuwa na kina Charles Barkley, nilikuwa na Michael Jordan, najua ni mchezaji mkubwa na mheshimu sana, lakini sikuwa mtu ambaye, yani kuna kitu nilikuwa nakiona kwake, nilikuwa naona tu kwamba huyu bwana media nini zote zinamwangalia yeye tu, lakini mbona nikiangalia huku kuna watu wengine akina Drexler wanaweza kufanya vitu anavyofanya. Nafikiri alikuwa ni mawazo yale ya kiushindani ushindani kwamba mbona mimi namuona huyu kama anaweza hiki, huyu naye anaweza. Kwa nafikiri ni ligi ya NBA kwa kweli ndio kitu ambacho kilikuwa kime nani sana. Na baadaye walianza kuja wachezaji wengine kina Shaquille O'Neal, kuna mmoja ambaye hata mtoto wangu nimempa jina lake ambaye ni Allen Iverson, kwa sababu na bahati nzuri nilibahatika kwenda mpaka kwenye chuo alichosoma Georgetown University, na nikaangalia ile ana kumbukumbu zake pale. Kwa hiyo ni baadhi tu ya wachezaji hao ambao nilikuwa nawapenda, lakini sikuwa na ile tabia kwamba nampenda mchezaji fulani kuliko mchezaji mwingine. Mimi nilichokuwa nakifanya ni kwamba kwa mfano kama Magic Johnson, nilikuwa napenda jinsi anavyocheza, jinsi anavyotoa pass. Unaona, na ni kitu ambacho naamini nilichukua vitu vingi sana kutoka kwake kwenye passing. Zile attitude, nilikuwa na attitude za kina Charles Barkley kwamba we don't give up, unaona, na wengine wengine tu. Kwa hiyo sikuwa na specific kwamba nampenda zaidi huyu kuliko huyu. Japo.
Kwa hiyo Mgunda, katika wakati wa uchezaji wako, zile style of play, namna ambavyo ulikuwa ukicheza wewe, kuna vitu ambavyo uliviiga kutokana na wale watu ambao unawapenda.
Kuangalia michezo yao wanavyocheza ukasema pengine move zake hizi ni nzuri, ngoja mimi nijaribu mazoezini hivi uliweza kufanya kitu kama hicho?
Ya, nilijaribu lakini baadaye niliamua kuwa mimi. Kwa sababu nakumbuka mimi nina futi 5 inchi 8. Katika vitu ambavyo nilikuwa naomba kama ningeweza kufanya ni kudanki zile, kupiga watu face. Nakumbuka nilikuwa nafanya mazoezi ya move moja ya Michael Jordan ambayo alikuwa anapenda kama anaenda na wing ana lay up. Sasa nishafanya niliumia goti. Kwa hiyo nikaamua no, mimi nitakuwa mimi sasa. Kwa hiyo nikarudi nyuma nikawa nilikuwa ni 3 pointer mzuri sana. Japokuwa 3 points zilianza kabla, yani zimenikuta ndani ya uwanja nikicheza, baadaye wakaongeza ule mstari wa 3 point. Kwa hiyo ilikuwa ni kama specialization yangu, lakini ma role model ambao walinifanya mimi nikaanza kuiga vitu ni wale niliokuwa nao hapa. Namuongelea marehemu Anta ambaye alikuwa ana shoot sana 3 point, alikuwa anatoa pasi sana. Naongelea kina marehemu Joseph Bulengelo ambao walikuwa pale kwenye klabu ya vijana, waliokuwa na, yani anaweza kudunda mpira kama nusu futi chini na hamna mtu anayeuiba kwa spidi. Kuna rafiki yangu mmoja marehemu tumemzika kama wiki 2 zilizopita, Charles bwana, yeye alikuwa na, yani alikuwa ni is a never die, yani never die, the guy was like die hard, yeye attitude ile. Kwa hiyo nilikuwa na ma role model wengi kwenye klabu ya vijana ambao nilikuwa naona. Ukumbuke tu kwamba miaka hiyo kupata nafasi ya kuona games za NBA ilikuwa kazi. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunajifunza through kupitia picha. Unaona, au tunaweza tukakaa labda games za mwaka jana za NBA, sisi tunaletewa mikanda ile tunaiangalia. Na hapa namkumbuka sana Dr. Hashim aliyekuwa mmiliki wa hoteli ya Salamanda pale, kwa sababu tulikuwa mitaa ya Upanga tunaenda kwake. Kwa hiyo kwake pale unakuta kuna video, kwa hiyo tunaangalia games zile. Kwa hiyo role model wengi walikuwa wako hapa hapa kwa wakati ule. Yeah.
Kipindi ambacho mnacheza, umekuwa kocha au unaangalia games sasa hivi zinavyochezwa za kikapu, unaona tofauti gani kati ya kikapu ambacho mlikuwa mkicheza nyie kipindi kile na sasa? Kuna tofauti mkubwa, mabadiliko makubwa ambayo yametokea
Yeah, mabadiliko yapo makubwa mengi sana. Cha kwanza ni kwamba mchezo wa mpira wa kikapu kwa sasa hivi umeadvance sana, kwa maana kwamba jinsi watu wanavyofundisha, jinsi watu wanavyocheza uko more advanced. Wakati ule miaka ya nyuma kilichokuwepo ambacho hakipo kwa sasa hivi naweza kusema tu ni zile fighting spirit, kwa maana kwamba mimi kwa mfano kwa height yangu nilikuwa naweza kucheza na jitu kubwa ambalo yani I don't care, yani huyu jamaa ni mrefu kiasi gani, lakini tutapambana. Sasa hivi wachezaji wa mpira wa kikapu wamekuwa ni wakubwa sana kuliko walivyokuwa na wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo ile njia mbadala za kufundisha, kwa sababu sasa hivi sio kama zamani. Zamani tulikuwa tuna focus unajifunza mambo mengi. Sasa unapokuwa unajifunza mambo mengi, na hii ni kwenye michezo yote tu, huwezi ukacheza nafasi zote, huwezi ukafanya kila kitu kwenye mchezo kwa wakati mmoja, wewe tu ukafanya vitu vyote. Matokeo yake ikawa tunapoteza nguvu nyingi sana katika kujifunza mambo, tunapoteza muda mwingi, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi watu wanadili na zile tunasema specific areas. Mtu ana specialize, mimi nataka kuwa rebounder, kwa hiyo ana focus na hicho kitu. Sisemi kwamba zamani haikuwepo, ilikuwepo, lakini level ya sasa hivi imekuwa ni kubwa sana. Training methods zimebadilika. Kwa hiyo mpira sasa hivi naweza kusema kuna wengi wao wanasema kwamba zamani mpira ulikuwa mgumu kuliko sasa hivi, lakini mimi ninachokiona ni kwamba zamani mpira ulikuwa katika mazingira tofauti na yaliyopo sasa hivi. Na kwa nini sasa hivi watu wanaona labda sheria sasa hivi zimebadilika wakidhani ni kurahisisha, lakini kikubwa zaidi ni kulinda zile ni for health nani safety reasons, kwamba kusiwe na majeraha, kusiwe na nini. Kwa sasa hivi ukuta mtu kama LeBron James kaja ukamuona anacheza na mtu kama Steph Curry, ni vitu viwili tofauti kwa maana ya size, lakini ability wise kila mtu ana kitu kizuri anachoweza kukifanya.
tofauti na ukubwa wa mtu ama ule urefu wa mtu uwanjani unatiliwa maanani sana, kwa sababu ukiwa mfupi kama mimi hivi pengine naweza nikacheza basket na mtu kama
Yeah, unacheza. Unacheza, ndio maana nimekupa mfano wa LeBron James. Ukimwangalia LeBron James ana karibu futi 6 inchi 7 8.
Ukimwangalia Steph Curry ana futi 6 kama inchi 1 au 2, lakini Steph Curry ana shoot sana 3 points. Kwa maana hiyo usipomfuata imekula kwako. Kwa hiyo LeBron James ni mtu anaingia kwa karibu, ana shoot. Sasa ni kila mtu ana uwezo wake. Mimi mwenyewe ni kwa mfupi, nimesema ni futi 7, futi 5 inchi, futi 5 inchi 8. Kwa hiyo ni average tu ya binadamu wa kawaida, lakini kwa anaweza kupambana na watu wakubwa. Sasa ukiangalia ile athleticism, sijui kwa Kiswahili chake tunaweza kusema ni nini, lakini wachezaji wa zamani na sasa hivi kuna tofauti kubwa sana.
Kubwa sana.
Athleticism kwa wachezaji wa sasa hivi iko katika kiwango cha juu, kwa sababu kuna mijitu mikubwa sana ambayo inaweza kukimbia kama mtu mdogo, kama mtu mfupi na ikafanya mambo mengi tu.
Sawa sawa. Na naamini kwamba pia unapokuwepo kwenye court ama uwanja wa kikapu kama huo, wachezaji kwa mnakuwa mna position zenu, nafasi zenu za kucheza. Si kuna sijui rebounder, si kuna off defensive, si nini. Mimi sio mtaalamu sana, nijaribu kujifunza shule ya msingi kikapu, lakini kile ningejaribu kudunda dunda naona mambo hayaendi, nikaamua kuachana na kikapu.
Sawa sawa.
Wewe ulikuwa unacheza nafasi gani hasa?
Yeah, kwenye mpira wa kikapu kuna nafasi tano. Kuna point guard ambayo tunasema ni playmaker, kuna shooting guard ambaye wakati mwingine anaitwa guard 2, kuna guard 3 au wakati mwingine tunasema ni the small forward. Alafu kuna position ya nne tunasema ni forward na position ya tano ni center. Kwa hiyo hizi position zote zinatakiwa ufanye nini. Sasa mimi nilikuwa naweza sana kucheza namba 2 na namba 1, kwa maana kwamba nilikuwa naweza kuwa playmaker, lakini the best place ambayo nilikuwa nacheza vizuri ni kama shooting guard, ambapo kazi kubwa ni kumalizia, yani ni kufunga zaidi. Ndio maana unaona neno la Kiswahili hapo nashindwa kulipata vizuri, lakini position nilikuwa nacheza mimi ni kama shooting guard. Yeah.
Kwenye soka nasema wewe uko striker, mshambuliaji ama si kama hivyo.
Yani sasa kwenye basket tunashambulia wote na tunalinda wote.
Yeyote anaweza akashoot.
Yeah, yoyote anaweza kafunga, yoyote anaweza kafunga. Na ndio maana mimi wanasema is the most fair game, sababu nakufunga nakupa mpira njoo na kaba. Kwa hiyo wachezaji wote tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Na hata ukijaribu kuangalia ranks, kwa maana kwamba katika michezo migumu zaidi duniani unakuta basketball ina rank kwenye namba 3 hivi. Umeona, baada ya nafikiri kuna nafikiri iko juu ya ni chini ya American football. Mchezo wa kwanza nafikiri ni I think it's American football, basket ni ya 3. Kwa hiyo ukienda kwa rank zile unakuta ni mchezo ambao kwa mfano mchezaji kwa mfano mchezo wa basketball, katika mchezo mmoja mchezaji unakuta average umekimbia ni kama kilomita 10.
Au rugby pengine, raga.
That's average. Ambao kuchukua kwa mfano kwenye mpira wa miguu, mchezaji aliyeko kwenye uwanja wa mpira wa miguu anacheza game akikimbia kilomita 10 ni nyingi sana yani.
Nyingi sana, nyingi sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawezekana tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa TBC, tupo na Bahati Mgunda, ni kocha wa timu ya za vijana, vile vile ni mkufunzi ambaye anafundisha vijana mchezo wa kikapu, na tunazungumza naye basi kuhusiana na taaluma yake hii ya ufundishaji, lakini vile vile pia mwanzoni alikuwa mchezaji wa timu ambaye alicheza vijana mpaka mwaka 2004. Tutaendelea katika kipindi cha pili kuweza kufahamu hasa kipindi kijacho, kufahamu kabisa kwamba sasa nafasi yake ya ukocha hasa ikoje katika kipindi hicho. Maana tumeona namna ambavyo alivyokuwa mchezaji, na sasa basi tutaangalia namna ambavyo anakuwa kocha katika kipindi kijacho. Bahati, nikushukuru sana na pengine tutakutana tena katika kipindi kijacho.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.